Tutasoma maandiko moja kwa moja, Habakuki 3:2. Tutasoma Habakuki sura ya 3 na mstari wa 2.
Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yako. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Na jioni ya leo tumekusanyika kwa ajili ya jina lako kujifunza njia zako. Basi ukafunue yale maajabu ya sheria yako, nasi tukawe hai machoni pako na kuyafanya mapenzi yako yote. Baba, asante katika jina la Yesu. Amen. Sasa hii ni sala ya Habakuki. Habakuki ni moja ya manabii wadogo ambao walipewa neno la kinabii juu ya Israeli. Ukisoma maandiko unaanza kuona anaomba. Anasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ukisoma tafasiri ya Kiingereza utaona Habakuki anapotumia neno fufua alikuwa anamaanisha revive. Alikuwa anamaanisha revive. Nitasoma hapa kwenye Amplified Bible, anasema, O Lord, I have heard the reports about you and I fear. O Lord, revive your work in the midst of the years. Kwa hiyo anamwambia Bwana afufue kazi yake. Anamwambia Bwana afufue kazi yake. Kwa Kiswahili ametumia afufue, lakini neno revive, revive, uamsho, lina tafsiri nyingi. Na leo kabla hatujaendelea, nitakupitisha kwenye tafasiri tofauti tofauti ili uone nini Habakuki anasema wakati anamwambia Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka. Tafsiri ya kwanza ya neno uamsho ni restore au rejesha. Rejesha kilichopotea, kilichoibiwa, kilichonyang'anywa, kile ambacho kilikuwepo kisha akikuwepo. Sasa kuna kurejesha. Sasa kurejesha ina maana ya uamsho. Kilichorejeshwa kimeinuliwa tena, inaitwa uamsho. Tafsiri ya pili ya neno uamsho tunasema bring to life. Bring to life, ikiwa na maana kwamba leta uhai, leta uhai au tia uhai. Tunaposema uamsho, tunazungumza habari ya kutia uhai, kutia uzima, kutia afya, kutia kitu kiwe na maisha, kilichokufa kiwe na maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia uamsho, tunazungumzia pia rescue. Rescue. Rescue, maana ya rescue, komboa. Komboa kile ambacho kilichukuliwa mateka, sasa unakirescue, unakikomboa na kurudisha mahali pake. Lakini neno lingine linalotafsiri uamsho ni wake up. Wake up, maana ya amka, amka. Kwa hiyo kilicholala tunakileta katika kuamka. Amka, toka kwenye usingizi wako, amka. Tunaita revival. Tafsiri nyingine ya revival ni breathe, breathe new life. Breathe new life. Kwamba leta pumzi, leta pumzi ufanye maisha kuwa mapya. Breathe new life. Tafsiri nyingine nimeweka hapa nikasema ni pumzi, ni pumzi inayoleta maisha mapya. Pumzi inayoleta maisha mapya. Tafsiri nyingine ya revival ni strengthen, tia nguvu mahali palipolegea, mahali palipoishiwa nguvu, tia nguvu. Tafsiri nyingine ya revival ndio resurrect, fufua. Resurrect, fufua, fufua. Tafsiri nyingine ya revival ni rejuvenate, rejuvenate kwa maana ya kuuisha, kuuisha, kwamba kile ambacho hakina uhai kinatiwa tena pumzi kiweze kuishi, au kilichochoka kinatiwa tena uhai kiweze kuwa na nguvu. Katika tafsiri zote tunaanza kuona revival imelenga kututoa kwenye umauti, kututoa kwenye kifo. Bwana asifiwe. Revival imelenga kututoa kwenye kifo. Lakini revival imelenga kututoa kwenye udhaifu, kwenye udhaifu au unyonge. My Lord. Lakini pia revival imelenga kututoa kwenye usingizi wa kiroho. Lakini pia revival imelenga kututoa kwenye hali ya mazoea, ukawaida, mambo yasiyo na matokeo. Revival imekuja kututoa katika hali ya kutokuweza, hali ya kushindwa, Kukata tamaa, kuzuiliwa, hali ya kukosa, hali ya kuwa wadogo, hali ya kuwa wanyonge, kushushwa chini, kuonekana si matambara ya deki. Kwa revival imekuja kutambulisha uthamani wetu katika Kristo. Bwana asifiwe. Sasa ujumbe wote wa Biblia umelenga kuleta uamsho. Ukisoma maandiko ya Biblia kuanzia Genesis, mwanzo, mpaka Ufunuo, ujumbe wa Biblia umelenga kutupa uamsho. Na Yesu alipoenda msalabani, kazi yake pale msalabani ililenga kutupa uamsho. Ndio maana unaona kazi yake ilifanikisha kwanza roho zetu zilizokuwa katika hali ya kufa kuzaliwa mara ya pili. Ule ni dalili ya uamsho namba 1. Bwana asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu ni roho wa uamsho. Akiingia mahali huanza kuona mahali ambapo ni nyika, jangwa, basi panakuwa shamba linalozaa sana. Kwa Roho Mtakatifu hugeuza hali za kufa, kulala, kuchoka, udhaifu, unyonge, masikitiko, chochote kibaya anakigeuza kuwa chema na cha kufaa. Jesus. Kwa Roho Mtakatifu tuliye naye ni roho wa uamsho. Anajua kuamsha roho zetu, anajua kuamsha mioyo yetu, anajua kuamsha akili zetu, anajua kuamsha miili yetu, anajua kuamsha mahusiano, anajua kuamsha ndoa, anajua kuamsha familia, anajua kuamsha mapato. Hakuna mahali Roho wa Mungu yupo alafu mauti ikaendelea kuoperate. Bwana asifiwe. Neno la Mungu tulilopewa ni neno la uamsho. Ni neno la uamsho. Hii neno popote linapokuja na tutoa kwenye maangamizo, na tutoa kwenye kufa, kwenye kulegea, kwenye kuchoka, kwenye kukata tamaa. Kila likija limelenga kututoa chini, kutuweka juu. Limelenga kututoa katika hali ya kawaida, kutuweka katika uthamani. Kwa hiyo neno la Mungu ni agent mkuu wa uamsho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe maisha yako yamezungukwa na madhabahu ya uamsho. Yaani maisha yako hayataki kulala, hayataki kuchoka, hayataki kusinzia, hayataki kulegea, hutaki kuwa hoi hoi, ohehahe, hutaki kuwa mzigo, hutaki kuchoka, mtu akata tamaa, ueleweki, huna mbele huna nyuma, kwa sababu kila ulivyo Mungu hadaiwi wewe kuwa na uamsho. Kwa hiyo huyu alipoona kazi yote ya Yesu ni uamsho, ndipo akaomba, E Bwana, fufua kazi yako ndani yangu katikati ya nyakati. Bwana asifiwe. Kumbe uamsho pia unaombwa. Uamsho pia unaombwa. Ijapo unazaliwa kwa nguvu ya neno, unazaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, unazaliwa kwa nguvu ya kazi ya msalaba, lakini pia uamsho uombwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile Jumapili nilipoanza kuongea niliweka kama introduction. Sasa leo ndio tunaanza kujifunza revival. Leo mwambie jirani yako, leo ndio siku. Naomba unisogezee feni iangalie kwa watu, isinipige mimi tu. Leo tunaanza kujifunza uamsho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujifunze uamsho? Kwa sababu huu ni mwaka wetu wa uamsho. Kwa lazima kila mtu awe ni mwana uamsho mahali hapa. Na maisha yako yote, hata ukiwa peke yako nyumbani, yanapasa yadhihirishe kwamba wewe ni mwana uamsho. Yaani madhihirisho kwamba sisi tunaishi uamsho ndio mwaka huu. Yaani uamsho sio habari ya kitabuni. Mtu akikuona wewe ndo anajua nini maana ya neno uamsho. Kwa sababu wewe ndo utakwenda kuwa uamsho. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa leo kwa kuanza tutakwenda kuangalia, Mungu amenisaidia na namna ya kuanza hili somo kwa sababu uamsho ni message ya Bible nzima. Kwa maana ipi? Yaani kila topic ya Bible inazungumzia uamsho. Kila somo unaolijua inazungumzia uamsho. Kwa hiyo sasa sisi tutaenda straight kuufunua uamsho kwenye maisha yetu, ili na wewe ujione. Tukisema una uamsho, unatakiwa uwe na hali gani? Kwa sababu unaweza tu ukakiri mimi nina uamsho, na uamsho, lakini maisha yako halisi yanaonyesha wewe unaishi uamsho. Yeah. Kwa kitu cha kwanza, ili tutambue kwamba mimi natembea katika uamsho, cha kwanza kukiangalia ni kiu ya Mungu. Very important. Ya kwanza kuangalia ni kiu ya Mungu. Thirst for God. Very important. Na moja kwa moja tutasoma maandiko. Tutasoma maandiko. Fungua Zaburi 63 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Very important.
Amen. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu.
Amen. Sasa tutasoma wote hapo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Moja, tusome. Sasa haya maneno anayaongea mtu mmoja maarufu sana. Huyu mtu alikuwa na wasifu ambao wasifu ni lazima uwe juu ya mtu mwenye uamsho. Huyu mtu Mungu anamsifia, anasema, je, umemuona Daudi? Umemuona Daudi? Mtu aupendezae moyo wangu na atakayafanya mapenzi yangu yote. Sasa Daudi anapoonekana katika sifa nyeti za namna hii, ukianza kuangalia maisha yake ya kila siku yalikuwa yamejaa kiu ya Mungu. Amen. Maisha yake ya kila siku Yalikuwa yamejaa kiu ya Mungu, shauku, hali ya kumtaka Mungu kupita kawaida. Kwa hiyo Daudi alikuwa amemwekea Mungu kiu yake, Anamtaka Mungu, anamtamani Mungu, ana haja na Mungu. Jesus. Kwa Daudi asubuhi mapema akiamka anajionyesha kiu yangu ni Mungu. Basi cha kwanza alichokuwa anakitafuta kilikuwa ni Mungu. Ndio huyo ni mwana uamsho, yuko hai. Yuko hai kwa habari ya vitu vya Mungu. Yuko hai. Yaani kazi ya Mungu, kuwepo kwa Mungu kuko hai, hakujafa, kuko hai. Anaitwa mwana uamsho. Ana kiu ya kutisha kwa habari ya Mungu. Akiamka asubuhi, cha kwanza sio kutafuta nani ananipenda, nani anipendi. Atafuti sina nini, nina nini. Atafuti nani yuko wapi, nani hayupo. Cha kwanza asubuhi mapema, haja yake, shauku yake, moyo wake ulikuwa unamtaka Bwana. Mimi nataka nikwambie, Bible inasema ukisoma Yohana 7:38, utaona anasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Kwa hiyo ile kiu ya Daudi kumtaka Mungu, matumbo yake yalikuwa yanatetemeka kwamba nina haja nawe, nina haja nawe, na kutaka Bwana, na utaka uso wako, na utaka uwepo wako, na itaka sauti yako. Kwa Daudi kabla hajaishi maisha mengine yoyote, ajabu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote. Naomba unielewe, haya maisha ya kiu ya Mungu yalikuwa ni maisha ya kudumu, ya kudumu ya Daudi. Kwa Daudi akajikuta maisha yake yamejaa Mungu kiwango ambacho hakuna vita amewahi kushindwa. Kwa sababu the way Mungu alivyokuwa anajifunua kwake, ikaonekana Daudi kwamba ana nguvu kuliko maadui wote. My God. Daudi alikuwa na ufunuo wa kuona nini cha kufanya kwa chochote kinachotokea mbele yake, kwa sababu ya kuwepo kwake Mungu kulikuwa kunamfunulia kwamba afanye kama vile Mungu angefanya, angekutana na hao maadui, angekutana na hizo hali. Shauku yangu ni nini? Haja yangu ni nini? Oh God. Anasema asubuhi mapema, hey, kabla ya jambo lolote, sitafuti chochote. Cha kwanza kutafuta na nachokitaka kwenye maisha yangu ni huyu baba. Kwa Daudi maisha yake yalijaa uwepo wa Mungu, yalijaa uwepo wa Mungu. Ukisoma Zaburi 84, naipenda hiyo Zaburi.
Maskani zako zapendeza kama nini, Ee Bwana wa majeshi! Nafsi yangu imezionea shauku njia za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na manyunyu amejipatia kiota, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako.
Ee Bwana wa majeshi, Mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakaao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima.
Sasa unamuona huyu mtu ni mtu mwenye kiu. Yeye raha yake ni maskani ya Mungu. Kwa ninapoamka asubuhi nataka niuone uwepo wa Mungu mbele yangu. Anasema kuna hao wanaitwa mashomoro. Hey. Mashomoro ni aina ya ndege wanaoruka. Anasema kuna hao mbayuwayu hujenga viota. Hey. Sisi hapa tunakuja nyumbani mwa Bwana tunaondoka. Lakini hao mbayuwayu na mashomoro wamejenga viota. Wanazalisha watoto wao kwenye maskani ya Mungu, madhabahuni. Wanawalisha watoto wao madhabahuni, wanawakuza watoto wao madhabahuni. Anasema Bwana, nafsi yangu inazikondea nyua zako, nafsi yangu inalilia, inalilia uwepo wako. Jesus. Huyu mtu alikuwa na kiu na kila alivyo Mungu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Yeye kitu cha pekee alichokiona cha thamani ni kuwa na Mungu. Haleluya. Akawaangalia mbayuwayu akawatamani. Akasema wale wanakaa kabisa, wanazaa watoto wao madhabahuni, alafu wanawalishia watoto wao madhabahuni. Hapana, nitaamka mapema ni utafute uso wako. Nataka nikuone Bwana, nataka uingie kwenye maisha yangu, nataka upigane vita yangu, nataka neno lako liwe juu yangu, nataka maisha yangu yawe maisha yako. Mungu akasema, umemuona Daudi? Umemuona Daudi, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Alikuwa anayatafuta, anatafuta. Naomba unielewe, kila mtu hapa ana asubuhi yake, lakini asubuhi yangu inaanzaje? Kwa sababu asubuhi ni msingi wa siku. Nataka nimuone Bwana kwenye biashara, nimuone Bwana kwenye ndoa, nimuone Bwana kwa watoto, nimuone Bwana kwenye hatua zangu, nimuone Bwana kwenye kila ninachokifanya. Ninaanzaje? Unaweza ukaamka ghafla tayari uko Instagram. Sisi tunaoishi karne hii, kila kitu kiko kiganjani. Unahitaji kuchagua. Chagua unataka nini humu. Kila kitu kiko kiganja, karibu na wewe. Ye, Daudi angeishi karne hii, angeanza na Instagram. Hebu muulize jirani yako, Daudi angeishi, angeanza na Instagram. Nataka nikwambie, kuna watu wamekaa hapa ni wakubwa kuliko Daudi. Kama Biblia ingeendelea kuandikwa, tungesikia Mungu anasema, umemwona Skola? Mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mungu anamwangalia huyu mtu kila anapoamka, cha kwanza njaa yake sio desturi, Sio kwamba desturi tukiamka, yani njaa, kuna msukumo ndani, kuna nguvu ndani ambayo siwezi kuizuia, inanipeleka, lazima nianze na Bwana. Hapo kuna ushindi, kuna ushindi. Hamna kitu cha muhimu kama msingi. Biblia inasema msingi ukiharibika, mwenye haki atakuwa wapi? Wewe Nasema ni mwana uamsho. Hivi wewe kiu yako inakutuma asubuhi ukiamka uelekee wapi? Je, kiu yako ni Bwana? Yaani ukitoka kwenye mablanketi yako na mashuka yako, ukitoka kwenye kitanda chako, ukitoka, cha kwanza ni nini unachokihitaji na kukitafuta? Unachokiona cha thamani, cha kipekee, unachoona kwamba lazima kiwe ndio msingi wangu ni nini? Sasa wana uamsho, haleluya, Jesus, huwa wana kiu, Wana kiu ya Bwana, na hiyo kiu ya Bwana inadhihirika. Wakiamka tu wana Bwana, wakiamka tu wana Bwana. Wanataka wamsikie Bwana, wanataka wamguse Bwana, wanataka wamuone Bwana, wanataka uone uzuri wake, wanataka ambukizo la harufu yake, wanataka kuona umbo lake, wanataka kuona anavyofanya kazi, wanataka kuona anavyoponya, wanataka kuona hey, hapa kuna ushindi. Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki. Muulize jirani yako, wewe una maadui wangapi? Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki. Lakini Daudi hakupigana vita ya mwilini, shauku yake ilikuwa ni Bwana. Kwa anapoenda kwa Bwana, anapokutana na Bwana, Bwana ndio anampa maelekezo. Mungu anamwambia wafuate, utawakuta, utawapiga kama kumpiga mtu mmoja. Anamwambia tokea, nenda, tokea, tokea hivi. Jesus, wao wanajilia kwa kushoto, wewe tokea kwa kulia. Anampa direction ya kuwashinda kama hawapo. Lakini ile kiu yake kwa Bwana, unajua Jesus, unajua ukiwa na kiu unatulia. Yaani kama unaenda na Bwana, kwa Bwana, unataka kuongea na Mungu asubuhi, unatulia. Ukiwa na kiu huwezi kuhaha. Simu yangu iko wapi? Oh, sijui nini imetokea. Ngoja nibandike kwanza chai. Oh, ngoja nikatandika kitanda. No, ukiwa na kiu unatulia. Unasema wewe Bwana ndio njaa yangu, wewe ndio kiu yangu, nijaze, nifurikie Baba, nivalishe vazi, nivalishe nguvu, nivalishe neema, nivalishe kibali. Baba, nifanye upya. Na kutaka wewe, pasipo wewe mimi si kitu. Uko nje maadui wanakusubiri, lakini hawajui siri yako. Na mimi nakwambia, hao maadui wanaokusubiri watakusubiri sana, kwa sababu yule wanayemsubiri na anayetoka ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti. Muulize Nebukadneza. Aliwatupa watatu, lakini walipokuwa kwenye moto alimuona na wanne. Nataka nikwambie, wanapokusubiri wanafikiri ni wewe, lakini ukitoka unakuwa roho moja naye. Kwa wanashindwa kukudefine. Wanashindwa kudefine kwa sababu siku zote lazima uelewe, mwana wa Mungu, giza haliwezi kuisoma nuru, giza haliwezi kuielewa nuru, giza haliwezi kuishinda nuru, giza haliwezi kuivaa nuru. Wana uamsho wanaanzaga na Bwana. Usitoke tu umekurupuka. Kuna kanuni za maisha. Wana uamsho hawaishi vyovyote. Sikiliza, tutasoma maandiko. Fungua pamoja na mimi. Zaburi 143 mstari wa 6.
Nakunyoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame.
Daudi anasema, Ee Bwana, na kunyoshea mikono yangu. Unajua ni maana kunyoosha mikono? Kunyoosha mikono ni total surrender. Kunyoosha mikono ni alama ya utegemezi. Kunyoosha mikono ni alama, bila wewe mimi siwezi.
Lakini Daudi ananyoosha mikono. Kwa nini? Kwa nani? Kwa Bwana. Amesarenda, anamwambia Bwana, kiu yangu ni wewe, tena nakuonea kiu kama nchi kame. Vile nchi kame inavyotamani mvua inyeshe, ndivyo Daudi anajiona, bila Bwana mimi ni nchi kame, hivyo nahitaji Bwana kama nchi inavyohitaji mvua ili iweze kujirutubisha na kujistawisha na kumeesha. Unajua sasa hiyo ni asubuhi. Hiyo ni asubuhi. Anamjia Bwana Jesus kama nchi kame. Nchi kame ingekuwa na maneno, nchi kavu ambayo haijanyeshewa mvua ingekuwa na maneno Jesus ya kusema jamani, mvua uje, mvua uje, mvua uje, mvua uje, tungeelewa. Lakini wewe iangalie nchi kame ilivyochakaa, iangalie nchi kame ilivyochoka, iangalie nchi kame isivyofaa, hata ukipanda kitu akimei. Sasa Daudi anajiona bila leo kumpata Bwana, bila leo kumpata Bwana, mimi ni kama nchi kavu, nchi kame. Kwa hiyo nakutaka kwa lazima, nakutaka kwa lazima, nimenyoosha mikono, kiu yangu ni wewe, kama nchi kame inavyokuwa na haja ya mvua, nakutaka Bwana. Ujue kutaka huku sio kwa kawaida, sio kwa mapozi, ni kutaka kwenye mguso. Kuna nguvu Jesus, kuna msukumo kwamba nakutaka, nakutaka Bwana, nakutaka Bwana, ingia Bwana, tenda Bwana, nifunike Baba, ninyeshe Baba, nijilie Baba, niingie Baba. Ndipo utaona madhaifu yako yanakufa, unyonge wako unakufa, matabia yako yanakufa. Jesus, kushindwa kwako kunakufa. Kila tabu zako zinapotea, huzuni zako zinapotea, maana ulikuwa nchi kame, umenyeshewa na Bwana ndio mvua yako, amekunyeshea. Status yako imebadilika sasa. Sasa unaweza kumeesha kwa sababu tu kuna mvua, na hii mvua sio mvua, ni Bwana amekunyeshea. Lakini ulikuwa na kiu, lakini ulikuwa na kiu. Kuna mambo hutakiwi kwenda kwa jirani, kwa sababu jirani unayemwendea anaweza akawa hana kitu cha kukupa, ila maneno yako unaokwenda kumwambia yanakuwa mzigo kwake, yanamuelemea mpaka anafanya dhambi ya kwenda kumtafuta mtu mwingine amuelezee, kwa sababu hata yeye hawezi kuyabeba. Lakini ulikuwa nafasi, kiu yako nani wewe? Kiu yako nani? Apostle Nyakula Ndege anasema unaweza ukawa na kitu haujui unacho, na unaweza ukawa na kitu hujui ukitumia. Leo naiachilia asubuhi yako na Bwana katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wana miungu yao, na nyinyi ni mashahidi. Kuna watu wana miungu yao, hiyo miungu yao lazima asubuhi waamke nayo. Hivi mnanielewa? Lazima asubuhi waamke nayo, na lazima asubuhi waamshane ili wote waamke nayo. Haki yetu lazima izidi haki ya Mafarisayo. Tunao nafasi ya asubuhi kuanza na Bwana. Na hiyo nafasi leo itatumika vema katika Kristo Yesu. Mimi nataka nikuambie, wewe ukiwa na kiu na Mungu, wewe ukaamka asubuhi, uko kwenye Bible yako, Jesus, na una kiu, mimi nakwambia kila kilichoandikwa kwenye neno unachokisoma kina kiu. Kiu haijawahi kumtupa mtu. Kiu haijawahi kumtupa mtu. Yaani Usije ukasema mimi slow learner, slow learner ni huko. Yaani ukiwa na kiu hamna slow learner. Vitu vinaingia kwa Roho Mtakatifu, vinaingia, unanyweshwa, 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 unanyweshwa. Ukitoka nje, majina mabaya yote yanakufa yenyewe. Majina yote mabaya, dharau za wanadamu zote zinakufa zenyewe. Hata kama walikuwa hawakuoni wa maana, nataka nikwambie watatafuta namna nyingine ya kukuangalia kwa sababu hauko tena hivyo walivyokuwa wanakuona. Hebu mchapie Yesu makofi. Anasema, tutasoma Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili.
Kama anaonavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Kwa Daudi aliishi maisha ya kiu. Daudi aliishi maisha ya nini? Ya kiu. Kwa hiyo hapa anajaribu kutuonyesha. Anasema kama ayala avitamanivyo vijito vya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku. Yeye nia yake ni kumuona Bwana. Nia yake ni kuutazama uso wa Bwana. Lakini kiu ni ticket. Kwa sababu kila mwenye kiu lazima anyweshwe Bwana. Kila mwenye kiu ananyweshwa Bwana. Ukisikia hiyo mito, unainywea mito. Hiyo mito ni Roho Mtakatifu ambaye ndiye Bwana. Biblia inasema Bwana ndiye Roho. Bwana ndiye Roho. Kwa unapoona anazungumzia mito, usiende kwenye mito ya kwenu. Anazungumzia mito Roho Mtakatifu. Kwa unapokuwa na kiu, haunywi vya kibinadamu, unamnywa Bwana. Na wewe kila asubuhi ukimnywa Bwana, utamuishi Bwana, utamsema Bwana, utamuwaza Bwana, utatembea kama Bwana, utaathiri kama Bwana. Jesus. Nataka nikwambie, hatusemi tu tuna uamsho, lakini kiu yetu kwa Bwana inadhihirisha sisi ni wana uamsho. Huyu mwana uamsho akija ibadani, anakuja ibadani kwa kiu. Haji ibadani kuangalia mawigi ya watu. Haji ibadani kuangalia fashion. Unajua kanisani wanakuja tofauti tofauti. Lakini nataka nikuambie, hapa haikuleti fashion. Fashion utakula, fashion itakufanya ushinde mapepo, fashion itakukimbizia magonjwa, fashion itakupa wewe uwe na nguvu ya kumiliki mapato. Fashion ni bure. Kwenye ulimwengu wa roho fashion haina kitu. So hauji hapa kwa ajili ya fashion, unakuja hapa ili ukutane na Bwana. Ni hasara kubwa kuja hapa alafu hujamuona Bwana, hujakutana na Bwana, hujamnywa Bwana, hujamvaa Bwana. Ni hasara kubwa. Aliwaambia wanafunzi, msitoke hapa mpaka mvikwe uweza utokao juu. Na walikaa pale kwa kiu wakavikwa uweza. Kila gathering inakuvikwa uweza, lakini mwenye kiu, kwa sababu Mungu anakuvikaje uweza? Usimkariri kwamba mpaka uwekewe mkono. Neno lake likija ni uweza umekuja. Neno lake ndio uweza. Lakini mwenye kiu ndiyo anaona neno likija ni uweza umekuja. Lakini kama una kiu, Utasubiri kitu mbadala, alafu mpaka ibada inaisha hakijatokea. Bwana asifiwe. Unataka upewe nini? Keki? Unataka upewe nini? Kitambaa? Unataka upewe nini? Asali? Upewe jiwe la upako? Unataka upewe nini mwana wa Mungu? Upewe kitu gani? Neno ndio limeumba, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo huyo haikufanyika chochote. Neno ndio utajiri pekee alionao Baba, na akikupa yeye neno amekupa kila kitu. Hey, piga kelele kwa Yesu. Unapokuja hapa unahitaji kuja kwa kiu. Jesus. Lakini usipokuja kwa kiu utapitwa na muujiza wako, utapitwa na uponyaji wako, utapitwa na kuinuliwa kwako, utapitwa na raha zako, utapitwa na ujumbe ambao unakupeleka kuwa wa tofauti. Utapitwa. Yule mtu akasema, akamwambia Yesu, sema neno moja tu. Sema neno moja tu. Sio mawili, sio matatu. Sema neno moja tu na mtumishi wangu huko atapona. Alikuwa na kiu. Naomba unielewe. Mwenye kiu sio mwenye ugonjwa. Yaani huyu mwenye kiu anamtakia mwingine kwamba Yesu wewe sema neno hapa, mimi nasikia hili neno, alafu yule kule ninayetaka apone atapona. Jesus. Kiu. Kama unakuja kanisani huna kiu, unaweza ukajikuta unakuwa yule yule. Unatembea kwenye zinaa, una maadui wa kutosha. Simpendi fulani, simpendi, siongei naye, nimemblock yule. Unaweka vikundi vya watu kumchukia fulani. Unakuja kanisani bila ufunuo. Ukija hapo unatakiwa una ufunuo wa kiu ili upokee muujiza wako. Mimi nataka nikwambie ili neno lina nguvu kwa sababu Muisraeli na mataifa walikuwa ni watu ambao hawako pamoja. Lakini neno lilipokuja likaenda likatangua, likaangusha ukuta. Mataifa na Muisraeli ni mmoja. Kwa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie hakuna uadui hawezi kung'oa. Haupo. Haupo. Unajua ukiwa na kiu neno moja la Mungu likija kwako linamaanisha maneno 1000. Naongea, ukiwa na kiu neno linakuja hivi, Roho wa Mungu analinyambua, analitafsirisha, analitanua kwenye ulimwengu wako, linakuwa na tafsiri 1000. Neno linavyotoka huku na the way linavyofanya kazi kwa mtu mmoja mmoja tofauti tofauti. Lakini kwa mtu mwenye kiu, kama una kiu, neno la Mungu laweza kuanguka chini. Laweza kuanguka chini. Ndio ukisoma maandiko unaanza kuona kuna moyo unaitwa moyo mwamba, kuna moyo unaitwa moyo mwiba, kuna moyo njia. Hii mioyo yote hii haina kiu. Haina kiu. Inasikia tu, haina kiu. Ndio maana kuna vitu vingine vinakuwa vina vipaumbele zaidi. Kwa lile neno halina nguvu ya kufanya matakwa yake kwa huyu mtu. Lakini nakwambia mwenye kiu, neno moja linaweza likatransform, likabadilisha tabia, likabadilisha akili, likabadilisha namna unavyoenenda, likabadilisha biashara, likabadilisha ndoa, likabadilisha afya, likabadilisha namna yako ya maombi, ushindi dhidi ya mapepo. Wewe neno moja. Kwa sababu watu wa Mungu, hivi tunavyosema nina kiu na Mungu. Kwa sababu huyu neno ndiye Mungu katika ukamilifu wake.
Yaani uungu wote katika ukamilifu wake unakaa katika neno. Kwa wewe ukiwa na kiu na neno, umempata Mungu na maajabu ya uweza wake yaliyomo ndani yake, yote ameyaset ndani ya neno. Na nikwambie, vitu vyote unavyovihitaji viko ndani ya Mungu na yeye kaviweka ndani ya neno. Hey. Kwa tunachohitaji hapa ni kiu. Kila mtu akija kanisani, Yaani uji kama vile sijui bosi. Yaani unakuja kimkakati. Mimi lazima nitoke na kitu changu. Lazima nitoke na kitu changu. Ndio maana unaona ujio wa neno kwenye maisha ya Martha na Mariamu. Unaanza kuona tofauti. Neno limekuja, Martha aliacha neno, anafanya shughuli. Lakini Mariamu akawa na ufunuo, Jesus. Akajikuta sasa ameitoa kiu yake yote kwa lile neno. Akubanduka. Akubanduka. Akasikia, akasikia. Alipoinuka, mbingu inasema amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa. Ili fungu jema ni lipi? Ni lipi? Ni gari, ni nyumba. Fungu jema ni lipi? Ni uungu. Ni uungu ndio ambao vyote vitapita, lakini neno halitapita. Ni uungu. Naiona asubuhi yako na Bwana. Nasema naiona asubuhi yako na Bwana. Nasema tena naiona asubuhi yako na Bwana. Nasema tena naiona asubuhi yako na Bwana. Nasema naiona asubuhi yako na Bwana. Yuko mwana uamsho mahali hapa. Asubuhi unaianza na Bwana. Usiendekeze usingizi. Shalala sana. Mwambie jirani yako ushalala sana. Umepata faida gani? Ni majira ya uamsho. Lazima kiu yetu itendee kazi. Mimi nataka nikwambie, Bible inasema mazoezi ya mwilini yafaa kidogo, lakini mazoezi ya rohoni, yani ya utaua, yafaa sana kwa ajili ya uzima wa sasa na uzima wa baadaye wa milele. Sasa nataka nikwambie, tunapoanza kudamka mapema, mwili unakuwa hutaki, lakini kuna mbabe mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye ndio muondo wa usingizi. Anaitwa Roho Mtakatifu, muondo wa usingizi. Mimi nakwambia hata kama umelala sijui saa ngapi, ukimwambia Roho wa Mungu niamshe saa 9, utasikia. Nakwambia utasikia. Yaani ikifika saa 9 unaona kama saa 6 mchana. Yaani kitanda kinaachana na wewe, kitanda kinaachana na wewe. Alafu unajiona mwepesi. Jesus. Ni kazi zake, ni wewe mwenyewe mshirikishe, muhusishe. Yeye anaitwa msaidizi. Atakusaidia pale ambapo hata wewe huwezi, lakini yeye anaweza. Kushindwa kwako basi tumia kuweza kwake. Anaweza kuamsha saa 9, anaweza. Weka maagano na Roho Mtakatifu, kwa sababu ukijaribu kuseti alarm, si umeseti mwenyewe? Si umeseti mwenyewe? Unaweza ukaisetua wewe nini? Wewe mwenyewe. Ikakukera ghafla, ndio wewe msogea hapa. Off. Alafu unachukua shuka lako unaendelea. Unajikuta umeipata saa 2 Asubuhi umechoka, hujui uendelee huku au utokee huku, umechoka, mara una hasira, mara hivyo ulivyoendelea ndo ukaota ndoto la ajabu baya baya la kukera, yani ndoto la hivi ningeamka mimi hii ndoto nisingeota. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawaona wenye kiu katika Kristo Yesu. Nasema nawaona wenye kiu katika Kristo Yesu. Tunapokuwa na kiu, kuna hali ya kumaanisha inazaliwa. Tunapokuwa na kiu, kuna hali ya kumaanisha. Tunapomwendea Mungu na tunapofanya kwa Mungu, kuna hali ya kumaanisha. Mimi nataka nikwambie, kitu chochote usichomaanisha usitegemee kupata matokeo. Huku kwa Mungu sio mahali pa kupoteza muda. Huku wanatakiwa watu wanaomaanisha. Mimi nakwambia, ukiamua kumaanisha kwa Mungu, hata wiki moja tu unaanza kuona matokeo. Ni hivi watu wa Mungu. Yaani wewe sio huyo, wewe ni zaidi ya huyo. Naomba umwambie jirani yako, wewe sio huyo, wewe ni zaidi ya wewe. Kadri tunavyomaanisha kuufunua ule utukufu uliomo ndani ya neno, tunaanza kufanana na utukufu huo huo. Kadri tunavyomaanisha kuufunua huu utukufu, tunaanza kufanana na utukufu huo huo. Biblia inasema hao walio katika Sayuni huwa hawawagi hivyo hivyo. Huwa wao huwa wanatoka utukufu hata utukufu, wanatoka nguvu hata nguvu. Hatuwagi hivi hivi. Ngoja niseme, Lekei wa jana sio wa leo, na Lekei wa leo sio wa kesho. Kinachotakiwa ni kumaanisha. Tunaowasoma hawa kwenye Bible kuanzia mwanzo waliishi kumaanisha. Waliishi kumaanisha. Wetu mwangalie tu Ibrahim, maisha yake yote yalijaa kumaanisha. Mwangalie Nuhu, maisha yake yote yalijaa kumaanisha. Kwa sisi tuliombeba Kristo, ili tutengeneze tofauti kila siku, kumaanisha ni ajenda yetu. Mtu akiwa na kiu utaanza kuona mambo yake anamaanisha. Hivi hapa nimeongea. Ukiwa unasifu unamaanisha. Very important. Ukiwa unasifu unamaanisha. Unajua kuna ile mtu unadharau sifa. Lakini kwa sababu watu hawajui kilichomo ndani ya sifa, unaweza ukadharau sifa, sifa zikaenda au kabaki. Ni danger. Unatakiwa wewe ujitumbukize ndani ya sifa. Alafu yeye anayekaa ndani ya sifa akukute umo ndani ya sifa. Wewe huwezi kuelewa. Maadui hawawezi kusimama kwenye malango ya sifa.
Hata wawe mabingwa walioangusha wafalme na wakuu, lakini malango ya sifa ni malango ya Bwana. Malango ya sifa akai malaika, malango ya sifa anakaga Bwana mwenyewe. Jamani, kumaanisha, mimi nataka nikwambie, sisi tukiamua kumaanisha hata sifa tu, tukaamua kila mtu anamaanisha hapa. Kitimtimu kitakachotokea hapa sio cha kawaida. Yaani tukiamua tu kila mtu hapa amemaanisha. Kwa sababu mtu mmoja akimaanisha, wengine wanamuona ni kideo. Yule naye, yule naye anajinengua, yule naye. Yaani sisi tunakuwa wazimaji wa neema za kiungu. Kumbe huyu anenengua mwenzetu kamaanisha. Kwa na mimi kwa namna yangu natakiwa na mimi nimaanishe kwa namna yangu. Haleluya. Huyu akutane na Bwana na mimi nikutane na Bwana na yule akutane na Bwana, na yule, kila mtu anatoka hapa ana shuhuda. Sio kwamba Mungu anakaa katika sifa za watu wake alafu tunatoka kwenye sifa tuna magonjwa. Kiuno changu hakijapona, tumbo langu halijapona, uvimbe wangu haujayeyuka, lakini kwenye sifa ndio mahali vimbe zinatakiwa zipotee. Haleluya. Nakwambia sifa haziwezi kuacha uchungu, haziwezi kuacha mzigo, haziachi huzuni, haziachi mashaka, haziachi hofu, haziachi kujikataa. Sifa zinaondoa. Lakini sumu yetu ndogo ni kumaanisha. Hatumaanishi. Hatumaanishi. Ni wastaarabu mno. Sifa ni kazi, hazihitaji ustaarabu. Sifa ni kazi. Ukiingia kwenye sifa, wewe unakuwa jeshi, komando. Mungu anatumia sifa zako kuwapiga maadui zake, kujilipizia kisasi kwa hao wanaokuinukia. Anatumia sifa zako. Wewe wakati unasubiri maombezi, umepishana na jawabu la maisha yako lenye ukamilifu. Kwa sababu kuna sometimes maombezi hayaondoi kila kitu. Sometimes maombezi yanashughulikia na matawi, mizizi inabaki. Lakini kama yeye mwenyewe anaketi katika sifa, yeye mwenyewe, nataka nikwambie halitasalia jiwe juu ya jiwe. Majira yamefika. Poteza aibu zako huko. Poteza Jesus ustaarabu wako, poteza heshima yako, poteza unavyojiona, poteza kila kitu. Sema niko hapa Baba, mimi ni mtoto wako, niko hapa Baba, nimekuja kukupa sifa. Wewe imagine mtoto mdogo anapomwona babake yule anakuja, watoto wenzake wako hapa, haoni aibu. Baba, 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 baba. Basi baba akimwona ndio anambeba hivyo hivyo, hata kama ni mchafu anambeba hivyo hivyo. Mwanadamu anaguswa na sifa. Je, Mungu hata kubeba? Hata kubeba kwenye uwepo wake? Hata kubeba? Mpe sifa. Sifa zinataka kumaanisha watu wenye kiu wanafanya sifa, ndio uamsho, ndio uamsho, huo ndio uamsho. Tukija hapa wastaarabu na mapepo yanatembea, magonjwa yanatembea, Roho wa Mungu tunamzimisha kwa sababu ni wastaarabu mno. Hatuna kiu, hatumaanishi. Lakini tukimaanisha, Jesus, moto unaanza kukaa kwenye kichwa cha kila mtu. Moto unaanza kukaa kwenye kichwa cha kila mtu. Moto unakaa kwenye kichwa cha kila mtu. Kila mtu anasema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Piga Kelele kwa Yesu. Mwambie jirani yako ni majira ya uamsho. Mwambie kaa vizuri, nisije nikakupiga ngwara, kwa sababu sitaki unizuilie. Wewe ukibaki kusema mwangalie, mwangalie anavyocheza, huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Unamzimisha roho. Wewe ukimwona mwenzako tayari yuko kwenye high spirit, join, connect. Jiunganishe na wewe, anza, anza, itapiki tu mahali hapo. Anza, tembea, sogea, sogea, sogea. Unaanza kujikuta huyo umehama katika mwili, sasa uko katika roho. Hujui kama ni kiuno kinacheza, hujui kama bega linacheza, hujui kama ni mguu ndo unacheza. Wewe vyote na wewe ulivyo navyo vyote vinampa Bwana sifa. Ndipo maadui wa Mungu wanachanganyikiwa. Wachawi wote waliokuja kwenye ibada lazima iwalambe, lazima iwalambe, lazima iwalambe. Tunafanyaje ibada wachawi wamo afu wanakuwa salama? Hawataki kutoka humu ndani mpaka wamesurrender uchawi wao. Kwa sababu ni moto kila mahali, ni moto kila mahali, ni moto. Naomba unielewe, ni majira ya uamsho. Ni majira, mwambie jirani yako, Jumapili hii naomba uniache. Naomba uniache. Tena mind your own business. Usiniangalie wala usinifuatilie. Niache tu mimi na Bwana wangu. Maana lazima kitu kitokee. Piga kelele kwa Yesu. Naomba usimame, muda wangu umeisha. Simama kwa miguu yako. Naomba ongea na jirani yako. Mwambie umeelewa nini? Hey. Muulize umeelewa nini mtumishi wa Bwana?